Vijana wa Skauti wapatao 200 wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamepatiwa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia kampeni maalum ya TAKUSKA inayoendeshwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga. Hali hiyo imebainishwa na Mkuu wa TAKUKURU mkoani Shinyanga Hussein Mussa katika taarifa yake ya kazi kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2021/2022 ambapo anaeleza.
Katika kipindi hiki TAKUKURU iliweza kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa pia kwa vijana wa Skauti 200 wa wilaya ya Kahama kupitia kampeni maalum ya TAKUSKA. Hii TAKUSKA ni kifupi kati cha ushirikiano ulioundwa kati ya TAKUKURU na Skauti, kwa maana yani inaundwa na maneno ya taasisi mbili. Wameungana ili kutoa elimu kwa vijana hizi taasisi na kuwajenga wale vijana wetu wakuwe katika misingi ya kuwa waadilifu, wazalendo na wanaowajibika kwao na kwa taifa lao. Katika kipindi hiki ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Shinyanga iliweza kufanya kazi nyingine za uelimishaji umma ambazo ni kutoa semina 20 katika maeneo mbalimbali, mikutano ya hadhara 19, uelimishaji wa vilabu vya wapinga rushwa kwenye shule mbalimbali na vyuo 19, mkutano mmoja wa vyombo vya habari.
Mkuu huyo wa TAKUKURU ameeleza miongoni mwa mikakati ya taasisi yake kwa miezi ya Januari 2022 hadi Machi 2022 ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana wa Skauti ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa hapa nchini.
Mikakati ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2022. Mkakati mkubwa wa kipindi hiki ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana wa Skauti ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kuwajenga kwenye misingi ya kuwa waadilifu, wazalendo na wanaowajibika kwao na kwa taifa lao. Pia washiriki katika kuwa miongoni mwa wazalendo wenye kutoa taarifa kuhusiana na vitendo vya rushwa katika maeneo wanayoishi, kwa kuwa na wao wako kwenye maeneo hayo na miradi mingi inaendelea.
Katika hatua nyingine, ofisi ya TAKUKURU imefuatilia jumla ya miradi 62 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4, ikiwemo miradi 60 ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vinavyojengwa kwa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19.
Majukumu yetu yalikuwa ni kufuatilia kwamba fedha hizo zitumike kama ilivyokusudiwa na kuleta au kuonyesha kwamba thamani ya fedha na thamani ya kile kilichokusudiwa vinaendana. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga ilifuatilia jumla ya miradi 62 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 127 laki 494 475 katika kipindi hicho. Kwenye miradi hiyo, miradi 60 ilikuwa ni ya ujenzi wa madarasa ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 85 laki 996 434, na miradi miwili ni miradi ya rasilimali kilimo yenye thamani ya shilingi milioni 41 laki 498 na 41, ambayo hii inatekelezwa katika halmashauri ya Shinyanga, manispaa ya Shinyanga na katika maeneo ya Mwamalili na Pandagichiza. Hii miwili. Hii mingine ilikuwa ya halmashauri zote. Yake miradi yote ni shule zaidi ya 60, lakini hizi tulizofuatilia ni 60 tu, na jumla ya madarasa yake kama ingekuwa miradi yote ni madarasa 393. Lengo lingine ni kuhakikisha kuwa hakuna ubadhilifu wala ufujaji wa fedha. Aidha, katika miradi hiyo 62 iliyokaguliwa, miradi 60 ya ujenzi wa madarasa imekamilika na miradi miwili ya vituo vya rasilimali kilimo inaendelea kutekelezwa. Mapungufu yaliyobainika katika ukaguzi wa miradi hiyo ambayo yangeweza kusababisha mianya ya rushwa au kukosekana kwa thamani halisi ya miradi yamefanyiwa kazi kwa kufanya vikao na wadau ambao ni wasimamizi na watekelezaji wa miradi husika, pamoja na kutoa elimu kwa lengo la kuondoa mianya ya rushwa na pia kuondoa udhaifu wa miradi husika.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.